Salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Leo tunataka tuangalie mirathi ya zaujatu, mwanamke katika sheria ya Kiislamu. Je, anachukua katika namna ngapi katika elimu ya mirathi? Mwanamke ana namna mbili tu katika elimu ya mirathi. Kwa hapa mtu kafa marehemu, kaacha zaujatu, mke wake, ibn ibn na binti, wa kiume wawili na binti moja na mama na abu. Kesi yetu mwanamke, kwamba mwanamke atachukua 1 chini ya 8 ambao ni thumuni. Hawa watachukua kinachobaki, watagawana. Mama atachukua 1 chini ya 6 na abu atachukua 1 chini ya 6. Kutafuta asilimia sasa tunafanyaje? Tafuta kwa njia ya KDS. Kigao kidogo cha shirika wanasema. Nachukua 8, nachukua 6, kwa kwanza 6 ziko mbili, tunachukua 1. Chukua namba ambayo inagawa bila kubaki. Hapa 4, hapa 3, 2, hapa 2, 3, 2, 1, 3, 3, 1, 1. 3 mara 2 6, 6 mara 2 12, 12 mara 2 24. 24 ambayo ni hii hapa 24. Baada ya kupata asili masala tutachukua 8. 8 inaingia mara ngapi? Mara 3 inaingia. Au inagawa mara ngapi? Inagawa mara 3. Mara hii moja tunaandika 3. 4 inaingia mara ngapi au inagawa mara ngapi? Mara 4. Mara hii moja 4 tunaandika hapa. Na hapa tunaandika 4. Zilizobaki 13. 13 kuna watu 1, 2, 3, 4, 5. Kwa sababu mwanaume anachukua mara mbili ya mwanamke. Kwa hiyo tunahesabu kama kuna watu watano. Na mali imebaki 13, haiwezi kugawa kwa watu watano. Kwa hiyo tutachukua 5 ambayo adadu ruusi. Adadu ruusi 1, 2, 3, 4, 5. Hii tunakuja nayo huku. Tunaipiga mara hiyo. Tunapata 120. Tutachukua 5 mara 3 tunapata 15. Tunachukua 5 mara 13 tunapata 65. Tunagawa kwa 5 sawa sawa na 13 kila moja. Kwa hiyo binti atachukua 13, 13, mwanaume atachukua 26, 26. Nachukua 5 mara hii tunapata 20, 20. Ili kujua kwamba ni kweli kama tumepatia, tunachukua hii 40, 40, 13, 3, 5. Tunachukua 26, hii 9, 9, 5, 6, 7, 70, 79, 79, 26 tena. Tunachukua 5, 8, 9, 105. Tunajumlisha hii 5, 15, 15, 0, 2, 120 ndio hii hapa. Kwa hiyo kwa hapa mwanamke amechukua robo, amechukua thumun 1 chini ya 8. Na hao watoto wamechukua lidhakari mithlu hadhi unthayaini, kwamba mwanaume anachukua mara mbili mwanamke. Hii ndio sheria. Akikataa tunamwambia Qur'ani, mama yangu ndio imehukumu. Unasemaje kuhusiana na Qur'ani? Au huiamini Qur'ani? Kama huiamini Qur'ani basi utakuwa umekufuru. Kwa hiyo sisi tunahukumu kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mwanamke amechukua 1 chini ya 8 katika sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili tutaangalia anachukua robo kwa wakati gani. Sallallahu ala nabina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.